KUWARIDHISHA WATU ikhwa ni lengo lisilofikiwa, halifikiwagwi. Yaani wewe unataka kuridhisha watu, ni lengo halifikiwi. Yaani kama lengo lako wewe uwaridhishe watu, hutofikia katika kuwaridhisha watu. Wewe fanya kwa ajili ya Allah, kwa sababu wanadamu walivyo, hata uwafanyie nini watakugeuzia maneno. Yaani wewe pambana kweli kweli kuwapa sadakati, kuwapa kheri, akishika akwambia nini bwana, haki yetu hii, si ndio wenye kustahiki bwana. Pambana wewe, unawapa kila kitu, watakugeuzia maneno. Bwana, si hapa msaada kutoka nje, hii ni yetu bwana, lazima atupe. Jamaa vipi? Mtu apambana mwenyewe kivyake, anakusaidieni, lakini bado uambia huu ni msaada wetu, huu umetoka nje, huu umetoka Arabuni huko, kwa hivyo si ndio tunaletewa, kwa hivyo hii ni haki yetu. Sasa tahamaki, ukija kuyasikia maneno haya mara upata hasira, uache kusaidia watu. Nini bwana, mimi napambana. Kwani wewe ulikuwa unasaidia kutoka kuwaridhisha watu eh? Ikiwa hivyo ndivyo ulikuwa unakusudia kuwaridhisha watu, basi fahamu kwamba kuwaridhisha watu ni kikomo kisichofikiwa, hakifikiwagwi. Lakini sasa ikiwa unamridhisha Allah, Allah atawaridhisha watu kwako.